Top Kenyans who are most serial killer, Philip Ondara Onyancha. Philip Ondara Onyancha in the 90s, he was a criminal like 13 years ago. This was the most notorious criminal. Alikuwa anajulikana kama Wanjala. Wanjala, Mustard, Milimo Wanjala. Wanjala alisumbua sana in the year, it was in the year 2021, during the election time. Mustard Wanjala, Mustard Milimo Wanjala mostly used to kill the, alikuwa anapatikana in the Bungoma, he used to live in Bungoma County, na alikuwa ana play football. This Wanjala ameua mostly the kids. Target yake of killing, he used to kill the kids. Kila saa alikuwa anaua the kids. What Jowie Irungu say that don't wish even your worst enemy to go to prison. Si place fiti. Don't wish. Prison si rahisi. Life in prison is so hard. Hapo ndo penye unakaanga, unangoja tutoe tax, you are eating our taxpayer. Si kitu rahisi. Kukula naye utakula, but life there is not easy. Unakula at 4 p.m. You must respect that person mwenye amesimama na wewe, mwenye amekuwa always there for you, mwenye amekuwa through thick and thin with you. You should respect them because it's very hard to find a person mwenye is ready to do anything for you. And parents, this advice for parents, please allow your child to do whatever that he or she anataka. Usimforce afanye kitu yenye hutaki, yenye you the parents mwenye unataka. Just allow your child afanye kitu yenye anataka. Na please raise your child in a good way. Parents, kama hata mmeweza kudivorce with the wife mwenye ameweza kudivorce with the husband, please don't let your child akue away from the father or the mother. Please give your child a time apatane with the parents, waweze kuinteract and waweze to talk with the father or with the mother. Thank you so much. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Thank you so much for the support, for the love. I really, really appreciate. It's not easy. Mmekuwa watu true sana, mmekuwa watu wazii sana. The way we started until up to now penye tumefika. For those newcomers, please subscribe, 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 subscribe. Thank you so much. On our today's story, we want to talk about prison. Life is not easy in prison. Mtu mwenye ameenda prison, unaweza toka ukiwa mzuri ama unaweza toka ukiwa worse, because life si rahisi in the prison. So mtu yote mwenye ametoka prison, we should respect them. Tunafaa kuwa always there for them. Tunafaa kuwapatia encouragement because kuna there's so many people wenye wako kwa prison and there is mistaken identity. Wengi wameenda pale si kupenda kwao. And there are so many people in prison wenye wameenda with their most notorious criminals. Wameenda pale because of what they do. Kuna wenye wanakujanga na tunaitanga day scholar. People arrested today, wanapelekwa prison after something like 2 months anaachiliwa, then tena anashikwa the other month. It's not easy. Those tunaita notorious criminals wenye wako in and out of prison. Unaona? So life in prison is not easy. There's so many challenges in prison. So please, let's respect those people that are in prison na tuwa treat as human being. Police mwenye mko na prisoners huko ndani, please, mnafaa muwa respect na muwa treat them as human beings, because so many people wenye wanaenda prison, like I've said, si kupenda kwao. Wengine wenye wanaenda huko because hawana pesa, mistaken identity, wengine wameekelewa bonoko, something they didn't do. Wanaekelewa that they fanya. Today we want to talk about most top Kenyans who are most serial killer. Hello guys, if you want to watch this full story, go to YouTube, Chris Nolan TV, and watch this story of the top serial killers in Kenya. Thank you so much. We want to talk about the top serial killers in Kenya. Number one in Kenya, we are talking about Philip Ondara Onyancha. Philip Ondara Onyancha in the 90s, he was a criminal like 13 years ago. This was the most notorious criminal. Aliweza kuua. He used to kill, alikuwa anaweza kumurder the ladies mostly. Alikuwa ana venture killings zake through the ladies. Ameua ladies wengi sana sana sana. Right now as we are talking, he is still in prison. Unaona, because in Kenya hakuna ile law yenye wanasemanga like in other country, whenever that you kill someone, you will be killed the same time. So hiyo ndio law yenye hatunanga sisi in Kenya, that mwenye ana life sentence in prison, Like US, even in other countries, unapewanga food ya mwisho. You are being asked which food do you want, unapewa food ya mwisho. But in Kenya it's a life sentence. Unakaa for jela until your whole life. But in US you can be, unaweza uliwa life sentence, unaweza mwambiwa life sentence through murder. There is something in prison yenye inatumikanga kuua watu. But Kenya we don't have such thing. Ukiua unapatiwanga just a life imprisonment in the jail, mostly in Kamiti, which is the biggest prison in Kenya. Onyancha alisumbua watu, alisumbua the government. Alikuwa anaua mostly the women. Ameua like the target, he said that it was a cult. Alikuwa ana work through a cult. The target alikuwa amepatiwa the cult, it's on record. The target yenye alikuwa amepatiwa the cult, it was to kill 100 women. But that man alimanage na akakill 19 women. Ameua women like in different counties. The person is coming from Kenya in Kisii County. In Kenya, place called Kisii County. Ameua like nini pisa. The last nini yenye aliweza kuua mtu ndiye aliweza kupatikana, and alipeleka even the polisi wote penye aliweza kuwaua na akaweza kuwazika. Women only. That is the number one serial killer in Kenya who is now in prison. Anajiita Philip Ondara Onyancha. Alikuwa amesumbua sana serikali. Na imagine watu walikuwa wanashangaa alikuwa anafanya aje? Unaua those person na upatikani. Alikuwa anawork as a security guard. Any place mwenye anakuwa recruited aende kuwa security guard, anaua msee, anaua women, anaua women. Please, that person hata kama sasa anasema amereform, but he need to serve his sentence. Number one serial killer in Kenya, Philip Ondara Onyancha. Number two, alikuwa anajulikana kama Wanjala. Wanjala, Mustard Milimo Wanjala. Wanjala alisumbua sana in the year, it was in the year 2021, during the election time. Mustard Wanjala, Mustard Milimo Wanjala mostly used to kill the, alikuwa anapatikana in the Bungoma, used to live in Bungoma County, na alikuwa ana play football. This Wanjala ameua mostly the kids. Target yake of killing, he used to kill the kids. Kila saa alikuwa anaua the kids. Alikuwa anajifanya ni coach, coaching the kids. Yes, the kids wanapotea. Ye pia alikuwa anasema is cult. He used to work for the cult. Alikuwa anasikia tu saa time kidogo ako sawa, time ingine hayuko sawa. Unaona? So yeye alikuwa ametumwa with a blood screen kuua. So akakuwa arrested, akapelekwa pale kwa Nairobi Police Station, akashikwa, akatoroka kwa jela. During the hiyo time stima ilikuwa imepotea, it was something like 6 to 8 p.m. stima ikapotea. The time yenye stima ilipotea, hapo ndio penye all the prisoners walikuwa like 70 inmates hapo ndani kwa cell, na kesi ilikuwa inaendelea. Hapo ndio penye Wanjala aliweza kutoroka kwa jela, akatoroka akarudi kwa Bungoma. Namakholo is called a place in Bungoma called Namakholo. Hapo ndo penye alirudi, akaenda akatoroka, akaingia kwa nyumba ya mtu. Saa ya kwanza mtu mwenye alimuona ilikuwa the coach wake mwenye alimuona kwa barabara akirudi, akamuuliza, "Si wewe ni Wanjala?" Akasema no, akaanza kutoroka. Venye alitoroka huyo jamaa akainform the public that amepatana na Wanjala na ametoroka na ameingia. So alitoroka akaenda akaingia kwa another woman bathroom, akajikunja hapo kidogo tu. Hapo ndo penye the public waliweza kumtoa, wakampiga, wakampiga, ndo akaweza kukill Mustard Milimo Wanjala. Hapo ndo penye aliweza kuuliwa using the after aliweza kuuliwa by the mob justice. Hapo ndo penye mob iliweza kumuua na akaweza kumuua. That is the number 2 serial killer in Kenya, Mustard Milimo Wanjala. Alifanya kitu mbaya sana, mbila sana. Very bad, very bad. Number 3, we are going to talk about someone mwenye alifanya mapa recently here. Alikuwa anakwenda kama John Ongoa Matara. John Ongoa Matara is a serial killer. Aliweza kuua the sister to the Kanyari. Hapo ndo penye alifanya makosa yake ya kwanza. Aliua the sister to Kanyari. The case is still on court going on. We don't know if Matara is guilty or innocent. That is up to court to determine, because we cannot talk about the case, because we cannot talk about that, I cannot talk about John Ongoa Matara because the case is still on, is still on the court, inaendelea kidogo. But for me, I think it's a He killed, but alikuwa anasema he killed because of the due to public, alikuwa anajidefense. So we don't know what happened. Hope that justice will be served to Starlet Wahu, the sister to Pastor Kanyari. Hope that justice itakuwa served na itakuwa mbaya. Sawa. Number 3, we are going to talk about someone who did something bad. Alifanya kitu mbaya. We don't know if that guy is innocent or guilty. You don't know because that case is still on. Hatujui kama if the person will appeal ama atakubali kuenda Kamiti. Because right now as we are talking, Jowie Irungu is in Kamiti prison. Aliambiwa that aliweza kuua nini? Aliweza kuua that lady. Aliweza kuua Monica Kimani. We don't know if it's true, if Jowie Irungu is guilty or not. But aliweza the reason why I'm saying that is among the serial killer, people don't know what really happened. Hatujui nini aliweza, if yeye ndiye aliua ama si yeye. We don't know the reason why aliua. They know the reason why he killed Monica Kimani. Hatujui ni reason ni gani, because the court didn't tell us the reason why he did that. We were not told. The story is still at shambles. We don't know what really happened. But that guy is a serial killer. No one knew, because he used to work as a hitman and a security man. Right now, as you are talking, Jowie Irungu is in Kamiti prison. It's not the first time that he went to Kamiti prison. Alikuwa ameshikwa for 18 months. Alikuwa in prison for 18 months. Akaweza kutoka. What Jowie Irungu said that don't wish even your worst enemy to go to prison. Si place fiti. Don't wish. Prison si rahisi. Life in prison is so hard. Hapo ndo penye unakaanga, unangoja tutoe tax, you are eating our taxpayer. Si kitu rahisi. Kukula naye utakula, but life there is not easy. Unakula at 4 p.m., unaanza kulala at 6. It's not easy. Unaona? Si rahisi. Life in prison, please, please. We should avoid na tukae away from crime. The story of Jowie Irungu, it was very sad. If it's true Jowie Irungu did that, it's very painful. It's very painful. Ni kitu chungu sana. Ni kitu uchungu sana. Hope justice will be served. Hope that justice itaenda kukua, tujue, itajua venye sentence yenye atapewa, because the sentence watasema, walisema the judge who was Grace Nzioka alisema is going to read the sentencing of the judgment in the 12th of May. We don't know how the outcome inaenda kukua. We don't know, but we leave it to God kuamua how things is going to be. Number 3, number 4, and lastly ni wajuzi Kelvin Kang'ethe. Kelvin Kang'ethe mwenye aliua a girlfriend kwa Boston Airport. It's very sad, very sad, very sad. Unaona, it's very sad. Aliua girlfriend na akatoroka, na imagine akona audacity ya kutoroka na kurudi back to Kenya. Akatoroka akaenda Kenya, akaenda kuishi huko place karibu na Umoja. Hapo ndipo penye akapatikana, akashikwa tena. Venye alishikwa ndiye akapelekwa prison, akapelekwa cell in Muthaiga police station in Kenya. Akiwa Muthaiga that time ndio penye akatoroka tena. He ran away. Akatoroka. Venye alitoroka akakimbia kimbia sana. I think it was the relative was saying that it was an inside job. That was the time that Kelvin Kang'ethe ran away. He told the relative that it was an inside job. Ni kitu ambayo ilipangwa. We don't know if it's true or kama si true, we don't know. But hope justice will be served to that lady that was killed by Kelvin Kang'ethe. Justice lazima itakuwa because it's very painful. Justice tu ndio iweze kukua. Please, I said last time, kama mtu hakutaki, please tembeza kiatu. There is no need of staying there doing kufanya vitu zingine weird in that someone don't like you, mtu hakupendi. Please go away. Tafuta njia yako, go. Utatafuta, utakuwa na life mzuri after that. See, it's not a must for you to stay. Si a must. Don't take the law on your hands. Kama mtu amekuboa, umepatia dem amekula do yako, you just leave. Don't take the law on your hands. Why are you doing that? Men, men, please. This is advice to men. Kama mtu hakutaki na hataki story yako, we ishia. We ishia. Si lazima udo something weird. Si kitu fiti. Haja gani uspend like 43 years, like Kang'ethe now ako na 43 years. After kuishi hiyo 43 years yote, then the other years unaenda kuspend it in prison. Si kitu poa. If someone don't love you, mtu hakutaki, please go away. And ladies, be careful with whom you meet. Usipatie kila mtu roho yako. Kuwa careful outside there.
People are not loyal. Kuna pia some people like are dealing with cults hapo nje. Watu wana deal with cults, they are dealing with so many things. Unaenda tu una jump on it. Please, kuwa careful. Tafuta time ya kusoma kila mtu. Hata ukimbia uende ufanye psychology, usome akili ya mtu. This person ako na intention gani? Have a psychologist, share with him your vitu zenye unapitia. Useme by the way nimepatana na huyu mtu. Hata kama itawezekana saa hii, hata kama kutawezekana, ukienda kupatana na msee, unampiga picha, unatumia familia, unamwambia by the way tuko na huyu. Unaona? Tumia family at home, mwambie by the way tuko na huyu mtu, kitu ikiweza kufanyika ujue tuko na huyu. So hivyo ndio venye sasa itakuwa technique yenye watu wanataka sasa. Ukiweza kupatana na mtu kwa barabara, unapiga picha, unamwambia by the way tuko na huyu, kitu ikifanyika ujue ni huyu, kitu ikiweza kunifanyikia ujue ni nini. Hivyo ndio venye sasa itaweza kufanyika the time ukipatana na stranger. I think that is the route that we are going to take. It's not good. Eh? Hope that justice is going to be served and everybody is going to be in peace. We have talked about the serial killers in Kenya. Jowie Irungu, we don't know if Jowie Irungu is innocent or guilty because the case is still on. You know very well that really last week on Monday, on Tuesday, the DPP will press charges against Maribe that he should be arrested again. Walikuwa na claim that Jacque Maribe and Jowie Irungu hao ndo number one suspect in the killing of Monica Kimani. We don't know if it's true or niaje, tujui. Bado the case is still on court. Thank you so much, dear viewer, for watching my show. I've been your host, Jeff Otieno. Until next time, let's meet in our next episode. Adios, muchacho. Peace.